Tuzungumzie siasa za kaunti ya Kakamega kabla tuelekee mapumzikoni.
Yes.
Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, miaka 7, miaka 8 tangu ugatuzi, amekuwa ndiye anaongoza kaunti ya Kakamega. Zungumzia uongozi wake.
Ndugu yangu Dalmus, mimi nataka kusema ya kwamba Governor Oparanya yeye amefanya kazi yake, na mimi nataka kumpatia marks kubwa sana kwa sababu ya ule utendaji kazi wake. Mimi nataka kumpa marks sana kwa sababu
Out of 10?
kuna vitengo, nakuja katika vitengo because nataka kumpatia, ukija upande wa infrastructural development, na mimi nataka kusema ya kwamba yeye alifikiria vizuri sana, kwa sababu ukitaka kutengeneza uchumi na ukitaka kutengeneza area lazima uangalie connectivity. So in terms of infrastructure, I want to say my governor has really performed so well. Na utapata ya kwamba upande ya connectivity saizi ukitembea katika kaunti yetu ya Kakamega utapata ya kwamba kuna mabarabara yale mazuri, utapata ya kwamba kuna connectivity na unapata ya kwamba sasa kuna ile free movement of goods and services. Hapo upande ya infrastructural development, mimi nataka kushukuru Bwana Oparanya, amefanya kazi yake vizuri sana, na kama ni kumpa marks vile umesema nimpatie out of 10 kwa hicho kitengo cha infrastructural development, mimi nitampatia 9 out of 10. Hapo amescore. Kitu ambacho mimi nataka tu kidogo kumkosoa gavana wangu ambaye ni Bwana Oparanya. Unajua, ukiwa unatengeza miundo misingi, inatakana pia sawia na miundo misingi uwe na mambo ambayo yanaweza kusisimua uchumi. So utapata ya kwamba yeye sasa ametengeza miundo misingi, infrastructural development iko sawa, lakini ukienda katika makampuni sasa unapata zile kampuni zina struggle. So it really doesn't it beats logic because inatakana ukitengeneza mabarabara na utengeze miundo misingi iwe ya kwamba pia unaweza kunurture zile industries so that you balance. So mimi bado nafikiria sana upande ya uchumi. I'm yet to see him coming out with real stimulus project ambayo inaweza kusisimua uchumi wa kaunti yetu ya Kakamega.
Unapozungumzia uchumi, swala la kilimo ni mojawapo ya masuala ambayo iligatuliwa katika serikali za kaunti zetu mbalimbali, lakini tunaona kwamba inaonekana mengi ya magatuzi hayajaweza kuwa na mashiko kwa swala hilo la kilimo ambalo linamwathiri mwananchi moja kwa moja, labda hata zaidi ya barabara, kwamba kile chakula cha kila siku huenda asiwe na shamba kubwa la kuweza kuuza, lakini mapato yake ya kila siku, chakula pale mezani kinatoka pale shambani.
Yes. Yes.
Na kulikuwa na mjadala wakati fulani kwamba hata ukikwenda katika maduka makuu katika eneo hili la magharibi, sio sasa Kakamega peke yake, ukikwenda katika maduka makuu supermarket, nyingi za products ambazo ziko pale, vyakula utapata kwamba vinatoka nje ya kaunti zetu za uliokuwa mkoa wa magharibi. Vingi vya vyakula vyetu ambavyo tunavitumia havizalishwi katika serikali zetu za magatuzi ama katika maeneo yetu mbalimbali.
Yes.
Swala hilo la kilimo ni kwa nini limepiga chenga sana serikali za magatuzi?
I want to confirm to you ya kwamba katika hiyo area ya agriculture is still a big challenge in as far as the county governments are concerned, because just as have you, vile umesema, vile umetueleza ya kwamba ukulima ni mojawapo ya zile functions ambazo zimekuwa devolved, na ungeona ya kwamba vile umezungumzia, mimi nilikuwa natarajia kwamba kwa vile agriculture imekuwa devolved function, iwe ya kwamba ukija kama kaunti ya Kakamega katika mambo ya uzalishaji uweze kupata ya kwamba sisi kama kaunti ya Kakamega tunaweza kutoa chakula ambayo inaweza kututosheleza bila kutegemea maybe kaunti zingine. Lakini ukitembea kwa saizi, mimi nataka kukwambia utapata ya kwamba zile chakula tunakula vingi sana vinatoka kaunti jirani. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba sisi katika eneo la ukulima bado tuko chini, na unapata ya kwamba most of the counties are struggling kwa mambo ya agriculture. I'm failing to understand, but In my own assessment, I don't know whether ni mambo, I cannot say it's know-how because there are people who are learned outside there, a lot of them. So I don't know whether it's priorities, but I would like to advise our county governments because ukulima, you'll agree with me ya kwamba even at the county level tulikuwa tunaambiwa kwamba backbone of our economy is agriculture. You'll agree with me. So I don't see why the county governments cannot borrow that leaf from the national government.
Labda nikusaidie kujibu swali hilo, ni labda kwa sababu sekta ya kilimo haina miradi mikubwa mikubwa ambayo itatoa nafasi kwa uporaji, ukilinganisha kwa mfano na barabara, kwamba sisi tuna uwezo wa barabara mamilioni ya pesa, kwa hivyo pana mianya kidogo ya oh, finyia mimi hii hapa, finyia mimi hii hapa.
Yes.
Huenda hilo lisiwe linaonekana katika masuala ya kilimo. Don't you think so?
No, I don't. Nafikiri kulingana na mimi, maoni yangu, sioni kwamba hiyo mambo ya feedback katika agriculture ama huku nje ndio inaweza kuwa imeleta hiyo shida, but I think ni ile tu we haven't gotten our priorities right, because kama tunaweza kuwa, it's just about balancing. It just depends because kuna ile timu mimi naamini ya kwamba, and with due respect, unajua sasa kuna timu ambayo ina shauri governor and they set their priorities. So kitu kama agriculture ingekuwa inapewa priority na inapewa kipaumbele, mimi nafikiri ingekuwa vizuri sana.
Unampigia nani debe katika 2022 kuweza kuchukua nafasi ya gavana Oparanya Kakamega?
Nafikiri ndugu yangu Makali, ukisema ninampigia nani Sakali, ndugu yangu Sakali, ukisema ya kwamba ninampigia nani debe, kwanza mimi nataka nikukosoe kidogo kwa sababu hatujaanza siasa.
Sakali, Sakali.
Sasa siwezi kuwa mimi napigia mtu debe saa hizi, lakini kuna mtu pengine ungeniuliza unaegemea upande gani katika hii mambo ya KakamegaCounty, hapo ningeweza kujibu.
Naegemea sawa, acha niulize swali langu, unaegemea upande gani katika siasa za kaunti ya Kakamega 2020?
Hapo nafikiri sasa umekuja mzuri ndugu yangu Dalmus. Nafikiri KakamegaCounty is a very unique county and you'll agree with me, kwa sababu mimi nimekuwa na privilege ya kutembea katika hizi kaunti mingi. Nimekuwa kaunti ya Bomet, nimetembea kaunti ya Nairobi, nimetembea kaunti ya Mombasa, nimetembea kaunti ya Uasin Gishu, na nikiwa katika pilka pilka zangu za tafuta tafuta, huwa nasikia wakisema ya kwamba Kakamega huko Oparanya amefanya kazi mzuri sana. Oparanya amefanya kazi mzuri sana. So it's admirable. That one I want to say from where I sit and from the information I gather as a leader, Oparanya amefanya kazi mzuri. That is all over. Hiyo mimi huwa napata. Itakuwa makosa sana nikuje hapa nikwambie ya kwamba mimi huwa sisikii watu wakisema Oparanya amefanya mzuri. What do I mean? Kwa hiyo maneno ambayo najaribu kukuambia ni kwamba the bar has already been set. The bar is up there. So whoever will be coming to succeed Oparanya must be somebody ambaye anaweza kufanya kazi na apitishe hata ile kiwango ambacho Bwana Oparanya amefanya. Kwa hivyo mimi kama Bilali na mimi kama mkazi wa Mumias Central Ward ambayo iko Mumias West Constituency, na marafiki zangu wale ambao tuko like minded, huwa tunakaa chini na tunaanza kupanga mikakati yetu polepole. Unajua lazima tupange bwana, safari ya leo lazima, safari ya kesho lazima ipangwe leo bwana. Na wanasema msipojipanga mtapangwa. So sisi tumeanza katika ile mambo ya consultation, consultation polepole na professionals wetu, marafiki. Na mimi sitakuficha ndugu yangu Dalmus Sakali, kufikia hivi leo tumeweka vichwa zetu pamoja, na kuna rafiki yetu ambaye sisi tunaona ya kwamba ukiangalia similarities zake na uangalie similarities za governor wetu ambaye yuko Bwana Oparanya, utapata ya kwamba zile traits, they call them traits, ni kama zinataka kuoana. Na huyo mtu ambaye mimi namuongelea saa hizi sio mwingine bali ni karani wetu wa bunge la gatuzi la Kakamega, Bwana Laban Atemba. Huyu Bwana Laban Atemba ambayo mimi namuongelea, mimi najua yeye mwenyewe hajatoka kusema ya kwamba yeye anataka hiyo kiti ya ugavana.
Lakini sisi initiative yetu, mimi nataka kukuambia it's a people driven. Itabidi atusikie na akubaliane na sisi, kwa sababu sisi kama marafiki zake, sisi kama maprofessionals ndio tumeona ya kwamba yeye anaweza kusuit katika hiyo kiti ambayo Bwana Oparanya amekalia. So ours is a people driven. Sisi itabidi asikie ile msukumo ambayo sisi tutakuwa naye, na sisi tumeshamwambia asiwe na uoga, ni sisi tutamsukuma kwa hiyo kiti.
Zungumzia track record ya Laban Atemba.
Huyu Laban Atemba ambaye ni karani wa bunge la Kakamega na pia ni secretary wa Public Service Board kwa saizi, mimi nataka kusema ya kwamba yeye ni mtu ambaye analeta 18 years experience from both the defunct local authority, kwa sababu ukiangalia yeye ni mtu ambaye alianzia kazi yake katika local authorities. Alifanya kazi katika Butere, former Butere County Council kama finance officer, kama treasurer. Akatoka hapo akarudi katika Kakamega County Council ambaye pia alifanya kazi katika department ya finance, na kutoka hapo akaenda sehemu ya Elgeyo Marakwet ambayo alifanya kazi tena kama mtu wa finance, na akarudi tena wapi? Akarudi Kakamega tena katika department ya finance. So we are talking of somebody who brings a wealth of experience from the public service. Are you seeing, in administration? Na utapata ya kwamba yeye amesomea mambo ya business management, ako na degree katika business management, na yeye pia ni CPK holder, na amewahi kuhudumu pia kama secretary wa kile bodi yao ya watu wa accounts. Amewahi kuhudumu kama secretary wa Western Branch, na kwa saizi yeye pia anafanya degree yake anafanya PhD yake katika finance. So you can see somebody who brings a wealth of experience.
Ni sifa gani ambayo unahisi kwamba anaweza kaiiga kutoka kwa Gavana Oparanya?
Unajua sisi Oparanya alivyoanza siasa, you know Oparanya was a technocrat. You'll agree with me. Oparanya is a manager. Oparanya was not a politician. Lakini now the political aspects of it comes in because that office is political. But Oparanya was a technocrat. If you compare Mr. Oparanya na ucompare na Bwana Laban Atemba, utapata ya kwamba hao watu wote ni technocrats. Unaona? Yule sio mtu utapata anapiga mdomo kule katika maplatform nini nini, lakini utendaji kazi, ukirudi katika utendaji kazi utapata ni mtu ambaye anafanya kazi. Why do I say so? Utapata ndugu yangu Laban ambaye mimi nampigia debe, yeye amekuwa kama finance director na amefanya hiyo kazi kwa muda, na wakati ambapo the former clerk wa Kakamega County Assembly Bwana Kamwesa alitolewa kwa ofisi, yeye akapewa kushikilia hiyo kiti kama kaimu on acting basis, na utakumbuka ya kwamba aliweza kutimiza hiyo majukumu lake katika acting capacity mpaka ikafika kiwango fulani, executive na wale MCAs wakawa na imani na yeye, na walivyotangaza hiyo kazi tukamwambia wewe lazima uta apply hii kazi, na akasikia. In fact alikuwa anasema unajua, sasa mimi nikichukua hii kazi itaathiri ndoto yangu ya 2022. Tukamwambia hakuna kitu kama hiyo, sisi ndio tumeamua na utafuata ile tunasema. So yeye akaichukua hiyo interview, na unajua alipita, alishinda wakinzani wake ambao walikuwa I think about 3 or 4. Yeye aliwashinda na akawa namba 1 na akawa confirmed kama clerk. So ile kitu ambayo mimi nasisitiza haswa ambacho mimi naona Laban anaweza kusaidia kaunti yetu ya Kakamega, ana ile experience. You know, there's what we call, kuna ile information ya ndani, kuna ile information, basic knowledge ya ndani ya mambo ya devolution.
So this man is an asset, having worked both at the county government, at the county, at the former local government, na aka-integrate. Is one person who has grown through the system right from the local government na ame-integrate mpaka amefika kwa county government. So mimi naona ya kwamba ni mtu ambaye anaweza kuwa na usaidizi mzuri sana.
Bwana Musa, unahisi kwamba anaweza akapata baraka kutoka kwa Gavana Oparanya, or you don't think that is important katika siasa za urithi kaunti ya Kakamega 2022?
Ya, mimi nataka kukuambia ya kwamba from where I sit, na mimi pia na kikaa hapa, mimi pia ni rafiki wa Governor Oparanya. Tunaongeleshana na yeye muda kwa muda, one on one. Mimi humpigia simu, yeye unipigia simu saa zingine ananiuliza siasa ya Mumias huko unaona iko namna gani. So I want to confirm from where I sit ya kwamba hiyo blessing ya Oparanya, when time comes, Laban atapata tu. Atapata tu. Yes.
Kwa hivyo you agreeing it is important. Itakuwa muhimu nani ataweza kupatiwa ile blessing kutoka kwa Gavana Oparanya?
Yeah, you see, you cannot rule out the fact. Unajua wewe ni mchanganuzi wa kisiasa and I respect you. You know, there's what we call incumbency. It is not something that you can rule out per se. It plays some role. So sisi tunataka tutengeneze urafiki pia. Laban mimi najua yeye anaheshimu mkubwa wake sana, na tunajua yeye ni rafiki wa governor. Na unajua mimi from where I sit, hata nimekuwa nikiangalia hesabu yangu sana. Mimi nataka kukuambia hiyo incumbency ndio tunajaribu kujaribu pia kubalance out ndio tuone, because you see, like somebody, I hear people talking a lot about other contestants, and with due respect, my brother, I want to confirm Kakamega ni kubwa na tuko na wapinzani wetu ambao sisi tunaheshimu sana. I want to confirm ya kwamba our friend Ayub Savula from Lugari is one person we respect as our worthy competitor. Our brother from Ikolomani, Dr. Boni Khalwale, is one person as a team, sisi kama watu wa Laban, we respect our competitors. Our good friend, the deputy governor, Philip Kutima.
Profesa Philip Kutima na
You see, people don't talk about Kutima akitaka ugavana, but you see now, being a second in command, wewe ni kama heir apparent, unaona?
Seneta Malala.
So is also somebody that we should not wish him away, because mimi najua yeye kulingana na hiyo loyalty ambayo amekuwa nayo. You see, it is somebody who I want to confirm without fear, amekuwa too loyal to governors. Wewe umeona hajacheza ile siasa ya kutaka ku outshine boss yake kama ile ya huko juu. He has been so loyal. So hatuwezi jua ni kadi gani pia anacheza hapa chini. But I want to confirm ya kwamba sisi we respect all our opponents and we are ready for the titanic battle.
Maswali mawili kuhusiana na hilo kisha tuelekee mapumzikoni. Kitu gani kinakufanya unaona Gavana Oparanya hatampatia naibu wake ile blessing na badala yake ampatie Laban?
Mimi ninasema ya kwamba nimekwambia ya kwamba we are trying to be closer to Mr. Oparanya. Na kulingana na vile tunaongeleshana na yeye, tuko na imani ya kwamba anaweza kutupatia. Anaweza kusema anatuunga mkono, lakini pia hatusemi lazima atuunge mkono. Yeye kama mzee, na akiona ya kwamba sasa hawa wote ni watoto wake, Laban amekuwa mtu wake, amefanya naye kazi vizuri, wamekuwa na uhusiano wa karibu. Daktari Philip Kutima ambaye amekuwa naibu wake pia ni mtu ambaye amekuwa loyal kwake. So mimi nataka kumsihi Oparanya akiwa kama mtu mzee, yeye asiseme anawekea mtu yeyote mkono, yeye awache tu sisi wenyewe tubambane.
Kwa hivyo awekee Laban ama kama si Laban aachane naye kae.
Laban nimesema ya kwamba anaweza kuwekea Laban mkono, lakini kama anaona pia, unajua sasa vile umesema pia running mate wake Kutima na amekuwa loyal kwake, haizi kumwacha. So the best thing he can do yeye ni kunyamazia hiyo maneno, alafu hizi ndume zenyewe zipigane.
Umezungumzia Laban Atemba, anazungumzia Laban Atemba ambaye ni katibu bila shaka wa bunge la kaunti ya Kakamega. Anasema kwamba anatosha kuwania kiti cha ugavana, japo sijamuona Laban mwenyewe sana katika mitandao ya kijamii na amethibitisha hilo, sio kama hawa wengine Fernandes Barasa, umesikia Labda huku na kule, japo naye vile vile hajatangaza rasmi, ni jeshi lake tu linazungumza. Profesa Philip Kutima, Ayub Savula, umesikia vile vile Dr. Boni Khalwale, Cleophas Malala, seneta pale Kakamega. Kumekuwa vile vile na mwingine anaitwa nani, kuna mtu pale Khwisero, jina limenitoka kidogo. Kuna vile vile gumzo kuhusiana na Profesa Mkoa Nangwe, natumai vile vile Profesa Mkoa Nangwe akizungumziwa, Mukoko Kakamega.
Nani? Aha, mkoa Nangwe. Kuna pia Mkoko.
Mimi ndio sijatangaza tu, lakini wengine wote tayari washatangaza.
Ulikuwa umeniuliza swali juu ya Cleophas Malala ambaye ni rafiki yangu sana. Itakuwa ni makosa sana. In fact najua watu wake wengi wanaangalia hii show na watasema pengine nimekuwa biased. Mimi nataka kusema ya kwamba Senator Cleophas Malala ni rafiki yangu sana. Tumefanya na yeye siasa wakati ule 2012 tulipigia debe, tulikuwa kwa timu ya Mike Osundwa na yeye, na ni mtu ambaye tunaheshimu sana. Lakini mimi from where I sit sijaiona Cleophas Munyara nikimpigia simu saa hizi ataniambia kwamba mimi sija declare. Umesikia nimedeclare mahali? So kuna ile pia unapata kuna zile misukumo zinasukumwa hapa, watu wanasukuma watu, lakini watu wenyewe wajafanya ile declaration. Na wewe vile unajua county ni kubwa sana, ikiwa ya kwamba mtu haja declare kwamba atapigania ugavana na saa hizi tuko 2020, 2 years down the line, how will he manage? So me from where I sit, and with due respect, I respect my senator.
Lakini labda pia umesema tu sasa hivi kwamba haja declare yeye mwenyewe.
Yeah, Laban, I want to tell you something. Nimekwambia ya kwamba candidate ya Laban is people driven. We are pushing him because we understand the fact that he's in the office. Na unajua mtu akiwa ofisi is barred by the code of ethics. He cannot practice politics. So we are doing that as friends of Laban. We are ensuring that his name stays afloat. Ni sisi tunasukuma hiyo idea, ni yetu. So we are the ones going to push this idea mpaka siku ile Laban atatoka kwa ofisi akuje sasa kuungana na sisi.